Amka na magazeti na Mkatavi TV.
Ikiwa ni Jumamosi ya Sabato, mpenzi mtazamaji, ya tarehe 5 mwezi wa 5 mwaka 2018, nikukaribishe katika sehemu yetu nzuri kabisa ambayo huwa nakuletea magazeti ambayo yanajiri hapa nchini kwetu Tanzania. Mpenzi mtazamaji, Jumamosi nzuri kabisa hapa mpenzi mtazamaji, moja kwa moja mimi nianze kuletea magazeti sasa, nikianza na gazeti hili hapa, gazeti la Risasi. Wanakuambia aliyezaa na Abdukiba aibua mapya, aliyemfanyia dawa ageuka dili. Pia nakwambia hapa muuaji asilimia 95 kosa kutoitikia salamu tu ya mkuta mazito. Mpenzi mtazamaji, ni gazeti la Risasi ili hapo ukiligeuza katika kurasa zake za nyuma, wanakuambia katika kurasa zake za nyuma, abiria aliyedaiwa kumuua konda wa daladala aenyeshwa. Wanakuambia kesi yake ya tikisa live mahakamani. Alafu kwa juu hapo katika gazeti la Risasi wanakuambia Harmonize afungukia mimba ya mzungu wake kuchoropoka, ukurasa wa 8 pia inapatikana hii hapo habari. Mpenzi mtazamaji, moja kwa moja nikamate gazeti jingine ili hapa la michezo, ni gazeti la Mwanaspoti. Mwanaspoti wanakuambia siri ya nyuma ya mgongo wa Yanga, mgomo, siri nyuma ya mgomo wa Yanga yatua alja kimafia mabosi wafunguka. Pia nakwambia Rechante kufyeka watano Simba Sport Club. Alafu kwa juu hapo wanakuambia bana pumzi ni El Clasico, show ya kibabe. Mpenzi mtazamaji, hiyo ni Mwanaspoti ukiligeuza katika kurasa zake za nyuma, Mwanaspoti moja kwa moja wanakuambia vua jezi Martin Kewin amchana vibaya Mesut Ozil. Mpenzi mtazamaji, afu juu wanakuambia Man United haitaki kumwachia Matias. Hilo ni gazeti la Mwanaspoti katika kurasa zake za nyuma hizi hapo. Mpenzi mtazamaji, moja kwa moja nikamate gazeti jingine ili hapa ni gazeti la Nipashe. Gazeti la Nipashe wanakuambia JPM agomea mialiko, asema wa hapa hapa tu. Wanakuambia waziri ataka vitabu vya historia wafanya biashara. Ukurasa wa 7 unaweza kuikuta hii hapo habari. Alafu kwa chini wanakuambia familia ya mlilia yalilia haki za mbunge. Pia wanakuambia familia ya Lissu hiyo wanakuambia inalilia haki ya mbunge huyo hapo. Wanakuambia Marekani ya mwaga trilioni 1.17 za ukimwi. Hilo ni gazeti la Nipashe mpenzi mtazamaji, katika kurasa zake za mbele kabisa hapa. Moja kwa moja ukiligeuza katika kurasa zake za nyuma, wanakuambia Yondani Tishishimbi waichanganya Yanga, yaelezwa viongozi wanaficha mambo huku wakiwa na mvutano mkubwa kikosini. Hilo ni gazeti la Nipashe linakupasha hivyo mpenzi mtazamaji. Moja kwa moja sasa nikamate gazeti la Uhuru. Gazeti la Uhuru wenyewe hapo nakwambia waliotafuna fedha za miradi wamekula sumu. Huyo ni JPM. Pia nakwambia DC aagiza kukamatwa aliyowatapeli wananchi bilioni 1.5. Pia nakwambia mvua ya zua balaa Dar es Salaam. Pia nakwambia Bulembo aishukia uhamiaji. Hilo ni gazeti la Uhuru mpenzi mtazamaji, katika kurasa zake za nyuma hapo ukilisogeza wanakwambia mtoto wa Beckham anasa. Pia anakuambia masikini yondani. Anakuambia hapa Danche chunga, chunga huyu. Anakuambia Danche amchunge huyu jamaa mpenzi mtazamaji. Afu anakuambia Kwasi atoa neno. Hilo ni gazeti la Uhuru katika kurasa zake za nyuma hizi hapo za michezo pamoja na burudani. Tulisogeze Mtanzania. Mtanzania hapo anakuambia wabunge wambana Mwigulu watu kuuawa, mawaziri wapangua. Ukurasa wa 4 unaweza kuikuta hiyo hapo habari. Pia anakuambia mahakama kuu yazuia kwa muda kanuni maudhui ya kimtandao. Pia nakuambia familia ya Lissu ya mjia juu Ndugai. Ukurasa wa 2 unaweza kuikuta hii hapo habari katika gazeti hili hapa la Mtanzania. Ukilisogeza katika kurasa zake za nyuma hapo anakuambia kesi Lwandamina ni bonge la kocha. Pia anakuambia ligi kuu bara kuendelea leo. Ligi kuu bara inaendelea leo. Hapo anakuambia hapa Solano ataka kulipa kiasi kisasa. Ataka kulipa kisasa kombe la dunia. Huyo ni Solano mpenzi mtazamaji, katika gazeti hili hapo la Mtanzania. Moja kwa moja nisogeze gazeti hili hapa la Habari Leo. Habari Leo wenyewe wanakuambia hapa JPM fedha za serikali ni sumu.
Unakwambia trilioni 1.2 za mifuko ya jamii za subiri kanuni. Pia nakwambia Marekani yatoa trilioni 1.2 kukabili virusi vya ukimwi. Hilo ni gazeti la Habari Leo. Afu kwa chini hapo nakwambia vigogo wavunja rekodi tume ya maadili ya umma. Pia nakwambia Simba haipoi hadi kieleweke. Hilo ni gazeti la Habari Leo katika kurasa zake za mbele kabisa. Ukilisogeza kwa nyuma katika kurasa zake za nyuma hapa katika michezo na burudani wanakuambia Wenger alia kutolewa ligi ya Ulaya. Pia nakwambia Simba haipoi hadi kieleweke. Kocha Yanga kuwasoma USMA jukwani. Pia nakwambia Shime kuiongoza Kili Queens Rwanda. Hilo ni gazeti la Habari Leo katika kurasa zake za nyuma. Moja kwa moja ni mkamate Mwananchi. Mwananchi wanakuambia wabunge upinzani waishukia polisi, wasusia bunge ni kuhusu watu kutoweka, demokrasia, mawaziri wajibu hoja. Pia nakuambia bungeni wakipinga watoka bungeni wakipinga Lema kuzuia kuuliza swali. Yani mbunge Lema umemzuia kuuliza swali. Pia nakuambia Profesa J Lijua Kali watoa vilio vyao mbele ya Magufuli. Pia nakwambia daraja jipya la mto Kilombero lilivyobeba fursa za kiuchumi. Pia nakwambia mahakama kuu yazuia kwa muda ukomo wa usajili mitandao pamoja na redio. Mahakama kuu yazuia kwa muda ukomo wa usajili mitandao pamoja na redio. Mpenzi mtazamaji, afu kwa chini hapo nakwambia mvua ikinyesha Dar es Salaam mambo ni yale yale tu. Hilo ni gazeti la Mwananchi mpenzi mtazamaji. Ukiligeuza katika kurasa zake za nyuma katika kurasa za nyuma nakwambia tulia marathon zawadi chekwa. Pia nakwambia ngoma njia panda hiyo ndani ajibu shwari tu. Hilo ni gazeti la Mwananchi mpenzi mtazamaji. Moja kwa moja nikamate Tanzania Daima. Tanzania Daima nakwambia bunge la tikiswa, la jadili mauaji, kupotea kwa Saanane na Azori. Zito adai watu 380 wamepotea Kibiti. Ukurasa wa 4 unaweza kuikuta hii hapo habari. Pia nakwambia na Maingo matatani adaiwa kutapeli shilingi bilioni 1.5 wanachama wa Charuka. Pia nakwambia familia ya Lissu, familia ya Tundu Lissu haipoi, wasema hawataacha kupigania haki ya ndugu yao. Ukurasa wa 3 wa 5 unaweza kukutana na hii hapo habari. Afu kwa juu hapo nakwambia mahakama yazuia matumizi kanuni za mtandao. Magufuli bora ule sumu kuliko kula fedha ya serikali. Hilo ni gazeti la Tanzania Daima mpenzi mtazamaji. Wanakwambia Magufuli anamwambia bora ule sumu kuliko kula fedha ya serikali. Ukigeuza katika kurasa zake za nyuma Tanzania Daima wanakuambia Ndanda FC yaivuruga Simba Sport Club, Yanga ya tua kibabe Alja. Wanakuambia striker Majimaji ambwaga Okwi pamoja na Boko. Afu juu hapa wanakuambia Ommy Dimpoz, mimi na Wema ilikuwa ni kiki tu. Tanzania Daima ile hapo katika kurasa zake za nyuma ndio wanakupasha hivyo mpenzi mtazamaji, na ndio nakamilisha magazeti ambayo nilikuwa nimekuandalia siku ya hapa nzuri kabisa ya Jumamosi tarehe 5 mwezi wa 5 mwaka 2018. Mpenzi mtazamaji, endelea kutufuatilia katika kurasa zetu mbalimbali. Katika Facebook pale tunapatikana kwa jina la Mkatavi wa Katavi. Kwenye Instagram unaweza kutupata kwa jina la Mkatavi TV. Pia kwenye Twitter tunapatikana kwa jina la Mkatavi TV, mpenzi mtazamaji. Na hapa kuna neno zuri limeandikwa subscribe, au kama kwako limekuja kwa Kiswahili basi utaona limeandikwa fuatilia. Cha kufanya wewe ni kulibonyeza tu ili hapo neno, na unakuwa tayari umeshajiunga na channel yako ya hapa nzuri kabisa ya Mkatavi TV, na unakuwa unapokea magazeti kila siku alfajiri hapa hapa katika channel yako nzuri kabisa hii hapa ya Mkatavi TV. Nikutakie Jumamosi njema na asubuhi njema.
Dr. Simioni ni bingwa magonjwa sugu kutoka Butuli mkoani Mara. Anatibu magonjwa yaliyoshindikana kama pumu ambayo ni asma, vidonda sugu vya tumbo, kisukari, presha ya kupanda na kushuka, miguu kuvimba na kuwaka moto kwa wazee, kubeba mimba kwa kina mama, kusumbuliwa na hedhi kwa kina mama. Dawa za Dr. Simioni zinapatikana kwa mchanganyiko wa matunda, mizizi, magome ya miti pamoja na majani. Mpigie sasa Dr. Simioni kwa 0784 70 31 71 au 0769 38 38 48. Dr. Simioni anapatikana mikoa yote nchini Tanzania. Mpigie, mcheki kwenye Instagram pia. Anapatikana kwa jina la Dr. Simioni. Piga sasa upate tiba yenye uhakika kutoka kwa Dr. Simioni.